Dash camera zimekuwa zikinasa matukio mbalimbali yakiwemo matukio ya kutisha, ajali na kadhalika. Lakini sisi Wild Zone Media tunakuletea matukio ya kutisha yaliyowahi kunaswa na kamera hizo. Lakini kabla ya kufika huko, tunakukumbusha uwe mgeni ambaye ndo mara kwanza yako kutembelea katika chaneli hii kuwa karibu sana katika chaneli hii. Pia usisahau kusubscribe, na kwa wale wasiopenda kulike video zetu tunawakumbusha kuwa unapolike video hii hupungukiwi hata asilimia 0.0005 ya mafuta mwilini mwako. Enjoy. Vijana hao wana YouTube channel yao inajulikana kwa jina la Minds TV. Siku moja waliona watembelee katika jengo ambalo lilikuwa halitumiki kwa muda mrefu. Jengo hilo linapatikana huko porini. Vijana hao walienda kutembelea nyakati za usiku, mara ghafla wakaanza kusikia kama kuna mtu alikuwa anawafuata. Vijana wale walianza kusikia sauti ya mirusi inatoka huko porini. Ni kama kulikuwa kuna mtu anawapigia mirusi, lakini hawakukata tamaa. Vijana wale waliendelea kwenda katika jengo hilo. Walipoona kama kuna mtu anawafuatilia sana, wakaona watege kengele ambayo ilikuwa imefungwa na kamba ya kuvulia samaki. Vijana hao walifanikiwa kufika katika jengo hilo, lakini hawakukuta chochote, na ndipo wakaamua kurudi. Angalia kitu walichokinasa.
Probably about 10 minutes to the road.
Honestly?
Yeah. Yeah. No, it's in my pocket.
Grab it. Let's walk.
Let's start moving. Let's move. Let's move. Let's move. Let's move. That was definitely the f***ing bells, bro.
That was more than wind.
Is there anything behind us?
No. Little crackle. Why are we stopping? Why are we stopping?
I don't know, dude. That sounded close. You know what? I say we hurry up a little bit. Yeah.
Get out of here. Fuck it, let's go.
Ile kengele walioitega ilionekana kama kuna kiumbe kimeigusa, na ndipo kengele ile ilipolia, vijana wale walistuka sana, na ndipo wakaona wakimbie kwenye gari kwa ajili ya usalama wao.
The whistle. That means two things to me. One, you had to have known that we were there, or heard us, seen us in your flashlights, whatever.
Yeah.
And two, he was confident enough to whistle, knowing like, yo.
Vijana wale walirudi nyumbani salama. Unaweza kutembelea video zao kwenye YouTube channel yao inajulikana kwa jina la Mindset TV. Kuna kijana mmoja alikuwa amekaa nyumbani kwao, mara ghafla akaona kiumbe cha ajabu kikipita katika miti ambayo iko pembezoni ya nyumba yao, na ndipo akaona achukue tochi aanze kufuatilia kiumbe hicho kimeelekea wapi. Kiumbe alichokutana nacho hakujua.
Something weird. Just need to get this on camera. It's a weird alien, maybe creature or some sort of monster. I have no idea what it is, but I've just seen it. I swear to God. Let's try and find it. What the hell is that? What the hell?
Alinasa kiumbe cha ajabu kilichokuwa kimejificha kwenye mti. Kiumbe hicho kilikuwa ni kiumbe kama binadamu hivi na kilikuwa kinatoa sauti ya ajabu. Je, wewe unasemaje? Ni kiumbe kweli ama imeeditiwa? Tunasubiri maoni yako hapo chini kwenye comment. Kijana huyu anajulikana kwa jina la Amba. Yeye mara nyingi hufanya project mbalimbali kwenda huko porini na gari lake kwa ajili ya kutembea na kufanya tour. Anapokwenda huko hujirekodi video zake na kuweka huko YouTube. Anaweka video za kawaida isipokuwa video hii. Alisema kwamba alinasa kiumbe cha ajabu huko porini. Alianza kuona mbwa wake anaanza kuweweseka, na ndipo siku moja ye mwenyewe na kamera yake alinasa kiumbe cha ajabu.
I'm going to give it the full 24 hours, I think.
Too wet. What are you looking at? You keep freaking me out, dog. There's no one over there.
Amba anasema kwamba ye mwenyewe alianza kuogopa kutokana na mbwa wake kuwa vile.
A minute ago I could hear like really loud moaning, like ah, like just booming across the mountains. So I've come down to where I could hear it. I got to this old well and it stopped. I mean, that thing's wild freaky. It's like something out of The Ring. But just as soon as I got here, just from over there, there's no track or anything. It's just wood. This girl appeared, dressed like kind of like a monk, no shoes and no hair.
Amba anasema kwamba mara ya kwanza alimwona binti mdogo ambaye alikuwa hana viatu wala nywele. Siku hiyo alikuwa hajawasha kamera yake, na ndipo siku ya pili alipokuwa amewasha kamera yake akamwona binti huyo. Alimwona binti huyo alikuwa amevaa nguo nyeupe kwa mara ya kwanza na kwa mara ya pili.
Saw the girl another two times. The last time I was near the van and she was running through the forest. But I left. I was gone. I was gone so fast. I didn't even pack the van away.
Je, kwa upande wako unafikiria ni nini? Kwa maana ukiangalia unaona kabisa ni kweli anarekodi. Tunasubiri maoni yako. Vijana hao wana YouTube channel yao inajulikana kwa jina iBrali. Vijana hao wako watatu. Siku moja waliona waende kutembelea katika hoteli ambayo ilikuwa imewachwa kwa muda mrefu, na ndipo wakaanza kuona vitu vya ajabu katika hoteli hiyo.
Oh, sieht man das? Da ist irgendwas drin. Sieht aus wie ein Stuhl da hinten. Ich glaube, das ist ein Stuhl oder so. Ich würde da nicht reingehen, weil stell dir mal vor, das stürzt ein oder so. Oh, das ist voll schlimm, Alter. Geht halt ohne mich.
Je, umeona mguu huo? Angalia vizuri. Vijana wale wanasema walikuwa watatu, mara ghafla wakaona tena mguu mwingine umeongezeka.
Bei ungefähr 4 Minuten 14 war halt eine weitere Person zu sehen. Das ist definitiv ein Oberkörper, man sieht auch die Jacke. Anscheinend trägt er Jeans und weiche Schuhe, aber das war halt niemand von uns, weil hier laufe ich zu Nia und Toni und die sind ganz woanders und haben auch andere Sachen.
Kama wewe unaweza kuongea Kijerumani vizuri, basi unaweza kutembelea katika chaneli hiyo na kucheki video zao kwa kutumia jina la iBrali. Kwa leo naomba tuishie hapa, tukutane katika video ijayo. Kwa heri.